Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal mushrikun wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ikhwatul aiza. Tunaendeleza tena ndugu zangu wapendwa watazamaji, katika hali ya kwenda kujuzana yale ambayo yatatunufaisha hapa duniani lakini pia na akhira. Katika video hii nitaelezea mambo sita, sitatu alamat tadullu ala iqtirabil farj. Mambo sita ukiyaona au alama sita ukiziona kwako wewe, basi jua kwamba faraja inakuja. Jua faraja inakuja. Kama ulikuwa katika dhiki na shida, kama ulikuwa katika mahmum, ulikuwa katika matatizo makubwa, basi ujue faraja inakuja. Ukiona alama hizi sita, basi ujue mambo mazuri yanakuja kwako wewe, faraja inakuja kwako wewe. Jambo la kwanza kabisa ama alama ya kwanza kabisa ni inshidadul karbi, ni kuzidi kwa matatizo. Ukiona matatizo kwako wewe yanakuandama sana, basi ujue faraja ipo karibu biidhnillahi tabaraka wa taala. Ni ngumu kuelewa, lakini ndivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema in fa inna ma'al usri yusra, hakika kwenye uzito na wepesi uko hapo hapo. Ukiona mazito yamekuzidia sana, basi ujue faraja ama wepesi unakuja hivi karibuni. Hiyo ni dalili namba moja au alama namba moja. Ukiona mambo yamekuzidia sana, mambo yani shida, mitihani na kuandama sana, basi ujue faraja inakuja. Naam, dalili ama alama namba mbili ni al-iktharu min ad-du'ai wa tadharru, ni kukithirisha dua na kunyenyekea kwa Allah tabaraka wa taala. Ukiona katika maisha yako, ukiona unapenda na unazidisha sana kuomba dua na kufanya dua na kujikurubisha kwa Allah na kunyenyekea kwa Allah jalla jalalu, hiyo pia ni moja ya alama kwamba faraja imekaribia. Kuomba dua mara kwa mara, yaweza kuwa pengine ulikuwa ukikaa kwa siku nzima pengine ukaomba dua mara moja tu, lakini sasa unaomba dua kwa siku pengine hata mara 7, mara 8 mpaka mara 10. Unaomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujikurubisha kwa Allah jalla jalalu na kujitenga faraha kufanya hiyo dua, lakini pia na kufanya matendo mengine, basi ujue hiyo ni alama kwamba faraja ipo karibu. Alama nambari 3, shuuru bilqurbi ila Allah wa tawakkal ilayhi, ni kuhisi moyo wako, akili yako, nafsi yako kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kujikurubisha kwa kawaida, lakini kuna kule kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada mbalimbali, kufanya dhikiri, kuswali sunna za nawafil, kufanya mema, kutoa sadaka na nini. Yani unahisi moyo wako tu kwamba sasa hivi nataka nijikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pengine ulikuwa mbali na Allah Jalla Jalalu. Kwa hivyo ukiona hali hiyo inakutokea, basi ujue faraja ipo karibu, na yale matatizo na dhiki utakwenda kuyaacha. Lakini alama nambari 4 ni albukau fi wakti sala, ni kujikuta machozi yanakutoka ukiwa ndani ya swala, na hasatan swala zile za usiku za sunnati nawafil, unakuta na hata wakati mwingine swala za faradhi kadhalika. Yani unakuwa kuna khushui unakuwa unaipata pale, unajinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka unajikuta machozi yanakutoka, wallahi machozi yanakutoka. Basi ukiona hali hiyo inakutokea katika swala, basi ujue faraja ipo karibu. Naam, alama nambari 5, kathratul istighfar wasabir. Ukijikuta unafanya sana istighfar kwa wingi sana, lakini pia na kuweza kusubiri, basi ujue hali hiyo pia faraja ipo karibu. Faraja ipo karibu. Lakini nambari 6 ya mwisho, alama ya mwisho nambari 6 ni taisirul umuri baada taasirihi, baada taassuri, ni ukaona mambo yanakuwa mepesi. Yani bimaana yaweza kuwa ulikuwa unapata riziki kwa ugumu sana, lakini baadaye ukaona mambo yanafunguka kidogo kidogo, unapata wepesi fulani hivi wa maisha yako.
Baada ya kupitia magumu, basi ujue hiyo pia ni alama faraja inakuja kutoka kwa Allah jalla jalalu. Abshir bil khair wal baraka min Allahi tabaraka wa taala. Hizi ndio alama ambazo ukiwa nazo basi alama sita, afwan, alama sita. Hizi ndio alama sita ukiwa nazo basi tambua faraja na neema na baraka kutoka kwa Allah jalla jalalu zinakuijia hapo ulipo. Shukran wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.